Umefika?
Eh.
Eh, umefika tu kanyamaza.
Si nimetulia tu, nimeamua tu nitulie tu hapa tu.
Oh, wa kumenyamaza, mimi nafikiria bado hujafika.
Hata mimi ndo nafika sasa, nimetoka huko nimefika hapo. By the way nimekutana na Betty amekusalimia.
Betty.
Eh.
Umekutana naye wapi?
Hapo hapo tu karibu na Kapolini hapo.
Eh.
Ah, akanisimamisha, tumepiga piga story kidogo hapo. Ndio sasa akaniambia nikuje nikusalimie.
Okay, nimepokea salamu. Na mlikuwa mnapiga story gani?
Si story, sasa amenisimamisha tu hapa, niona na gari yangu hapa akanisimamisha, tukaongea ongea kidogo. Akaniambia nikuje nikusalimie. Walikuwa hapa hata na Pauline by the way.
Oh, mi sina shida, lakini sasa story nyingi. Sasa angekuambia twende usalimie Mama Angel salamu peke yake. Alikuwa anakuambia story nyingi ya nini?
Story nyingi aje tena Mama Angel?
Ah, sasa Ni si makosa, lakini sasa wewe mbona kusema ati nimekutana na Betty hapo tukapiga piga story?
Kwani mtu kukusalimia ni makosa?
Mnapiga story ya nini na yeye? Eh? Alafu hata una aibu unakuja kuniambia, ungekuja tu kuniambia Mama Angel umesalimiwa na Betty. Po, hiyo story inaisha. Lakini sasa watu tumepiga piga story na yeye, ulikuwa unapiga na yeye story ni?
So okay, in case nikutana aniulize kitu ama tu Kwani mimi siwezi ongea na mtu?
Kitu gani anakuuliza? Kitu gani anakuuliza? Na mimi ndo bibi yako na mimi ni rafiki yake. Story gani yenye anakuuliza? Amekutana na wewe gava na mambo poa. Mama Angel ako yeye, msalimie. Kwisha. Nini yenye mlikuwa mnaongea naye ulikuwa unakaa unacheka cheka naye?
Uliona nikicheka cheka naye?
Naona uso yako venye umetoka kucheka naye. Naona uso yako. Huwezi ukaniambia.
So Mama Angel wewe hii mashetani yako sijui na mkanga sijui ni. So, okay, kwa hivyo kukwambia ati Betty amekusalimia tena unakosa tena.
Ungewachia hapo. Ungeniambia Mama Angel umesalimiwa na Betty, nikwambie sawa. Lakini kwanza kuniambia oh ati tumepiga piga story na yeye hapo tukaongea ongea 1 2 3. Mnaongea nini na 1 2 3 na yeye?
We, okay, sawa basi amekusalimia.
Eh, nimepokea salamu. Na in fact naenda kumpigia simu nimuulize alikuwa anakuambia nini.
So mimi sifai kuongea na mtu Mama Angel.
Sijasema usiongee na mtu, kama wewe unanikoti vibaya. Sijasema usiongee na mtu. Ongea na mtu maneno yenye inaeleweka. Umekutana na Betty yeye, gavana mambo poa. Mama Angel wako yeye, msalimie. Kwisha.
Kwa hivyo siwezi hata kupiga na story na best yake, hata kupiga tu kwa story.
Eh, piga story na wanaume wenzako. Usipige story na marafiki zangu.
Okay, akikuja akikama hapa na mambo ya Kasongo hapa maybe nini hapo serikali, huwezi mwambia, huwezi mueleza hata.
Ah, serikali gani? Wewe uko na maisha yako, uko na watoto wako hapa. Wacha kuhusika na maisha ya watu. Wewe salimia Mama Angel, kwisha. Story gani yenye mnashinda mkiongea? Ati tumepiga naye story one two. Story gani mko mnaongea naye? Na saa hizi umekuja kwa hii nyumba umeninyamazia, huna story na mimi. Ushamaliza hiyo story na uko na huyo Betty. Ndio maana umefika Umefika kwa nyumba ukanyamaza.
Nimekunyamazia, si nimekuja nimeongea nawe.
Gavana, sio kawaida yako kufika ndani ya nyumba na unyamaze hivyo. Umefika ukanyamaza, meaning story imeisha na Betty. Umefika hapa ndani umenyamaza na shangaa room imenyamazaje? Hata mimi niko bedroom huko nimenyamaza. Mbona usikuja hata kwa bedroom uangalie watoto kwa room yao? Unakaa tu hapo unanyamaza tu na smile. Nafika ati wewe umesalimiwa na Betty. We! Ndio maana umemaliza kwa hivyo story yote unafika ndani ya nyumba umenyamaza. Ujirekebishe. Ubadilishe mienendo zako.
Yaani Mama Angel kila kitu tu lazima apige quarrel. Lazima tu kila kitu lazima agombane. Ai.